Ganun ni instrument ambayo ilikuwa inatumika kwenye muziki ya Taarabu hususan kama Zanzibar. Na wakati mwingine tulirithi kutoka kwa Waarabu kipindi cha ukoloni, lakini wakati Waarabu walipoingia East Africa katika karne ya 11 walikuja na tamaduni na mila zao. Kwa hiyo baada ya kuacha wakaacha kama ganuni, violin, udi na vyombo vingine. Kwa kama sisi wa East Africa tumejaribu kuwa ni sehemu ya utamaduni wetu na asili yetu. Kwa hiyo haina maana kwamba kutodumisha na kuilinda. Kwa hiyo wakati mwingine ganuni ukiangalia sana wapiga ni wazee. Yaani kijana sio sana kupiga ganuni. Kwa hiyo kama mimi nimejitolea kuweza kuipromote na kuweza kujua kwamba sio mzee ambaye anaweza kufanya ganuni. Kwa hiyo hata vijana pia naweza, kwa sababu vijana wengi wanakimbia kwenye kuimba kuliko kupiga vyombo. Na mwingine akipiga chombo atapiga chombo cha kama gitaa, keyboard, anaacha uasili kwa sababu kuna vyombo vingi vya kiasili. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo na kuweza kudumisha utamaduni. Ganuni nilijifunza chuo cha muziki Zanzibar 2008, nikamaliza 2013 kama takriban miaka 5. Baada ya hapo nikajaribu kuona naweza kutambulishaje ili watu wajue ganuni. Kwa hiyo nikaangalia muziki ambao watu wengi wanaosikiliza na wasanii ambao wanaosikilizwa. Sasa nikaona BongoFleva. Kwa hiyo nikafanya nyimbo na Diamond, nyimbo Je Utanipenda. Nikafanya nyimbo ya Aje Alikiba, nikafanya Mkungu wa Ndizi ya Q Chief, nikafanya nyimbo nyingi ya Harmonize, kuna nyimbo nimefanya Ray C, kuna nyimbo nyingi sana nimefanya. Ibiskizi, kuna nyimbo kibao nimefanya. Sasa pale ndo kafanya tayari watu kutambua ganuni. Kwa sasa hivi Tanzania na wakati mwingine nilipata mialiko mingi kwenda Nairobi, Uganda, kwa matamasha makubwa kama Doa Doa nilifanya matamasha makubwa Utamu Festival ya Nairobi. Kwa hiyo watu tayari washaanza kujua nini maana ya ganuni. Kwa hiyo inapo sound tu unajua kabisa ganuni ni hii. Yeah, kwa hiyo hicho kitu ambacho nashukuru Mungu nimeweza kuipromote na bado naendelea kuipromote ganuni. Kwa hiyo nasema vijana wengi tusikimbilie sana kwenye modern. Pia turudi huku kwenye traditional ili tuje kuchanganya na modern tupate kitu kikubwa, kwa sababu leo hii kwa mfano unaenda Ulaya tunaenda kutambulisha kitu gani? Kati magita ndo wanapotoka, utaimba Kiingereza ndo chao. Kwa hiyo una kitu kipi mtu anaweza akasema nakuja kuona show ya mtu. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia wewe. Kama mimi wakati mwingine nafanya ganuni, nafanya watu watatu, watu wanne, watu wawili. Kwa hiyo sio lazima nifanye full band. Kwa naangalia kitu tofauti. Nataka ukiangalia show yangu ina ngoma, jembe, unaona, ina acoustic guitar, ina ganuni acoustic, kwa hiyo inaleta picha tofauti.